Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Watukufu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, na kupeni faida katika chaneli hii pendwa, chaneli hii ya Imam Muhammad Malina. Leo pia nakupeni faida nyingine. Hii dua hii inafundisha ni kwa wale ambao wakisoma basi walioyasoma hayakai kichwani. Yaani amesoma vizuri lakini kesho tu amekwisha sahau. Amesoma vizuri, amejiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani, hata hasa wale wanafunzi wa nyanja zote, wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa shule za msingi, wale ambao wanasoma lakini wakisoma anasahau muda ule yale aliyosoma. Akisoma anashika kwa muda ule ule, lakini muda mfupi tu hayakumbuki tena. Hao wana tatizo la shetani, na miongoni mwa kubaini kwamba tatizo la shetani, wale watakuwa wanaumwa kichwa katika paji la uso. Wewe ukiwa na tabia ya kuumwa kichwa katika paji la uso, wewe mwanafunzi, basi ujue una shetani yuko katika fahamu zako, anakuharibia masomo yako. Ima atakuwa ni jini wa kawaida, lakini ima atakuwa ni jini mchawi. Mchawi kamweka katika kichwa chako, anakuwa anakusaulisha masomo na anatekeleza yale ambayo tajiri yake amemwahidi kwamba mumzuie mtoto asifaulu. Tunaona ana akili, na wale ambao unaona anaanza labda anakuwa wa kwanza, anasoma vizuri, anakuwa wa kwanza kwenye mtihani, anakuwa wa kwanza la kwanza, darasa la kwanza la pili, anakwenda anakwenda anakwenda. Kuna madarasa akifikia unaona anashuka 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 anashuka. Ipo dua ambayo itakufanya wewe uweze kusoma vizuri kabisa kabisa kabisa. Nakupa dawa hiyo, nakupa suluhisho. Kuna watu tukifundisha mambo haya wanaleta ubishi ubishi mwingi, ujuaji. Hakuna ujuaji katika mambo haya. Dua hii ni sura, ni Ayatul Kursi, ni sura Ikhlas. Soma sura Ikhlas ukishika fahamu zako za kichwa na unazisugua mdogo mdogo, wallahi lazim, wallahi lazim hiyo hali itaondoka. Na uwe na tabia hiyo kwamba unaamua tu muda wote unasoma, unasugua paji la uso, unasugua fahamu zako zote hizi, na kwenye utosi unapita pita, unasoma sura Ikhlas. Ukiamua soma 11 au soma 21, basi unarudia rudia, unasoma 11, unasoma 21, unasoma 11, unasoma 21. Ukiweza unasoma nyingi nyingi utakavyoweza wewe. Ukitaka usome mara 100, ukitaka usome mara ngapi, mara 1000, wewe mwenyewe utakavyoona. Wallahi lazima hiyo hali itaondoka kabisa kabisa kabisa. Nakupa faida ambayo hutoipata hospitali, hutoipata kwa mtu yoyote, nakwambia. Hii ni faida ambayo wewe mwenyewe utakuja uta appreciate. Na ukishafanikiwa andika kwenye comments ili na wengine pia waone kumbe Qur'ani sisi ndio tunaipuzia tu, kumbe tuitumie. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza, khudhu min al-Qur'ani mashita mashita, ichukue Qur'ani yoyote kwa chochote ambacho unachotaka. Sasa hiyo hadithi tu inatosha wewe kuitumia Qur'ani yoyote, hata maswali kuuliza, maswahaba gani, sijui ni nani, wanachuoni gani, au wanachuoni walituandikia vitabu vya tiba pia wametoa katika kazi. Yani watu sisi tunahudumia watu full time muda wote kwa njia ya simu, watu wako nchi za nje, watu tunao live. Lazima maarifa yanaongezeka kwa sababu huko umesimama katika njia iliyonyooka, au yumbi yumbi kwenye ushirikina umesimama. Kwa hiyo Allah lazima kuna vitu atakuwa anakuongezea na kuongezea. Ndio nahusia wale matabibu, acheni kupinda pinda, wacheni kufuata media. Mtu amefundisha mapete na umefuata, mtu amefundisha majini na wanamsaidia na unafuata hivi, amna. Simama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa kila kitu. Maarifa atakuwa anakuongezea kila leo, kila leo, kila leo, kila unapofanya tiba Allah anakuongezea maarifa. Sisi ni mjarabu, tumia hiyo sura Ikhlas kutafisha akili yako. Akili inakaa hapa kichwani mbele hapa kwenye paji la uso ndio kuna akili hapo. Sugua hapo. Wallahi lazima utaona, utaweza kusoma na utaweza kukumbuka. Na huyo jini hawezi kukaa hapo, lazima atakimbia tu ukihudumu na kufanya hivyo, lazima atakimbia. Kwa ndugu zangu, nakupeni faida hii, wapeni pia na watu wengine.
Wapeni pia na watu wengine. Wanafunzi wengi wananipigia simu, shekhe, mimi nikisoma na sahau, shekhe, mimi nikifika kwenye mtihani na sahau, lakini nikitoka kwenye mtihani nakumbuka. Nitalikuta swali hapo, lile swali nilikuwa nimelisoma nalijua, lakini nikifika kwenye mtihani nasahau nifanye nini, lakini nikitoka tu kwenye mtihani basi ndipo nakumbuka. Matatizo haya ni mengi, watu wengi wamefeli mitihani, lakini kwa sababu ni matatizo haya kuwa na majini. Jini anaweza kuwa jini wa kawaida au jini akawa ni jini mchawi. Kwa hiyo tumieni Qur'ani na hii sura Ikhlas kusafisha akili zenu ziwe sawa kabisa biidhnillahi taala, mtaperform vizuri. Hata wale wanaohifadhi Qur'ani, kuna wengine hawezi akihifadhi Qur'ani anakosea kosea, anasahau sahau, lakini wengi utakuta wana shida ya kuwa wanaumwa kichwa katika paji la uso. Wewe unaumwa kichwa katika paji la uso, wewe huwezi kuperform masomo ya aina yote. Qur'an huwezi kuperform, utakuwa ukishika msahafu kidogo unasinzia, ukishika msahafu kidogo unachoka, unaacha, unasema nitasoma baadaye. Wengi wameshindwa kwa sababu hawajui kwamba Qur'ani hiyo hiyo ndio inaweza kaondoshea. Sura Ikhlas Waislamu wote wanayo, wachache kabisa ambao hawana. Kama unajifundishe wewe, mtu unazekea kwenye dini, hata Sura Ikhlas tujahifadhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuitumieni Qur'ani ili kwa manufaa, tupate afya, Allah tupe ponyo. Yeye mwenyewe amesema fi shifa'u linas, ndani ya Qur'ani kuna ponyo kwa watu, ni ponyo la moyo, ni ponyo la maradhi, ni ponyo la kila kitu. Waislamu, Allah mwenyewe ndiye amethibitisha, sisi wenyewe tu basi. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifa'u wa rahma, tena lilmu'minin. Sikuishusha, nimeshusha Qur'ani kuwa ni shifaa wa rahma, ni ponyo na rehma kwa waumini sisi. Lakini sisi wenye Qur'ani hatuna habari. Unaenda eti kuchanjwa, kichwa kwa kinauma hapa, unakwenda kuchanja hivi, unaambiwa na mizimu ya kwenu, natakiwa utengeneze bangili, si fanya ni hivi, uvae manguo mekundu, kichwa kimekuwa kichwa hivi na wewe acha mambo hayo bwana, itumie Qur'ani, hiyo hali itakaa sawa. Wale washirikina waganga wale wanatamani wawe na Qur'ani, wanatamani, lakini Mungu hawezi kuwapa kwa sababu ni washirikina. Afu wewe mwenye Qur'ani unaacha Qur'ani, eti unawafuata washirikina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tuongoze sana katika mambo hayo. Ndio maana tunatoa sadaka, mimi natoa sadaka hapa, nimelala kaburini, watu watakuwa wanaenda kufaidika, wanaendelea kufaidika, wanapata ponyo, wananiombea kwa Allah, mimi naendelea kupata thawabu. Kama na madhambi yatakwisha tu, kwa sababu sadaka hii ni sadaka ya kudumu katika media hii. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika nyoyo, watu wakubali tunachokisomesha, kwa sababu ni sahihi, ni tiba sahihi kabisa ambayo haina mixa mixa. Qur'ani tu, someni Qur'ani. Mimi natoa kama sadaka. Allah tulipe sisi pamoja na ninyi ambao mnafuatilia vipindi vyetu, na kuombeni msiache kusubscribe channel yetu, ili Allah kama support ambayo tutaona kabisa kwamba kumbe watu wengi wanahitaji huduma yetu, ili tuendelee kuwaletea huduma. Lakini pia comments andikeni. Unapoandika comments ndio unaona kumbe watu wanafuatilia, nizidi kuwapa faida. Faida iko nyingi kabisa. Channel hii ni kwa ajili ya tiba ya mwili, tiba ya moyo na tiba ya mwili. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana msubscribe channel yetu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.